Ni uwezo wa kuona. Sema kuona. Is ability to see. Sema to see. Kuona. Kuona vitu vya karibu, vya kati na vya mbali. Kuona ni mambo gani ukiyafanya siku zako za usoni utabarikiwa. Amen. Pointi ya pili, maono ni uwezo wa kufikiri kuhusu siku zijazo. Amen. Nisikilize. Maisha hayawezi kuwa mafanikio kama hauna uwezo wa kufikiria. Mungu alimwambia Joshua 1:8, kitabu hiki cha Torati kisikutoke mwako, kitafakari, kifikirie. Kutafakari is a process of thinking. Sema thinking. Meditation is a process of thinking. Amen. Yaani kutafakari ni hatua ya kufikiri, lakini ndani ya kufikiri huwa unainua maswali. Sema maswali. Je, kwani nisipoolewa maisha yangu hayatafanikiwa? Yatafanikiwa. Nifanye nini kama nini maisha yangu nayo yafanikiwe hata kama sina Mungu kunisaidia? Mawazo yako, yani maswali, unapata majibu. Fanya A B C D. Haleluya. Maana watu wanawake hawawezi kabisa kutumia uwezo wa akili yao kufikiri ili maisha yao yafanikiwe, kwa sababu wanaamini ya kwamba mwanamke hawezi kufanikiwa bila mwanamume. Huo ni upumbavu na ujinga. Wanawake pia mna maono, mna uwezo wa kuishi maisha bora zaidi ya wanaume 100, mkijua jinsi tu ya kufikiria. Moja ya hazina ambayo Mungu ameitoa kwa wanadamu, sema ubongo na nafsi. Huwezi vumbua jambo bila kutumia ubongo na nafsi sawasawa. Nafsi hufikiria mambo ya rohoni, akili ya mwilini, lakini zote husaidiana kutoa majibu. Pigie Yesu makofi. Ndio maana akasema mpende Mungu wako kwa akili zako. Kuna vitu Mungu hana haja kuvifikiria, wewe fikiria umpendee. Haleluya. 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 Maandiko husema mnamwazia Bwana nini? Kumbe pia Mungu amepatia uwezo wa kumwazia Mungu vitu. Kuna mambo sio mpaka Mungu ampatie mawazo yake. Wewe waza, nitende nini baba yangu afurahi? Pigie Yesu makofi mazuri. Amen. Kwa ni uwezo wa kufikiri. Na inapofikiri unafikiria juu ya siku zijazo. Nifanye nini maisha yangu badilike? Ndio maana mtu mwenye maono hata akiishi jangwani maisha yake yatastawi. Wayahudi tangu mwaka wa 70 baada ya kwa sababu kusema damu ya Yesu ile juu yetu na uzao wetu. Yesu alikuwa mwaka wa 34. Sasa tatu. Amen. Sasa tatu mpaka kufikia 70 miaka mingapi? Habari ngapi? Kabla Yesu mwaka wa 33. Lakini Wayahudi walipigwa kwa kosa lao la kusema damu ya yetu mwaka wa 70. Ni miaka mingapi baada ya miaka 33? Habari ngapi? Habari ngapi? Habari ngapi? Habari 7. Baada ya kifo cha Yesu miaka 33, miaka 47 ijayo ambayo miaka 70, Kaisari Titus ndio aliharibu Israeli yote. Ndipo taifa ile kwa mara kwanza lilipotea katika nchi ya Kanaani. Likarudi mwaka wa 1948, likaanza kujenga mataifa kwa sehemu ndogo iliyojengwa asilimia karibu 90. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Waisraeli wakafikiria ili jangwa tulime nini? Leo Waisraeli wanaongoza kulima matunda duniani, wanaongoza kulima ngano ya shayiri duniani, lakini nchi yao ni jangwa. Mwisraeli akijenga juu anaweka sakafu ya paa lake, anaweka udongo, analima matunda.
Mtanzania ameweka basi na kigari, ameonyesha Kimaro kwamba ni kigao cha South Africa. Pigia Yesu makofi. Sema mtu mwenye maono hawezi aibika mahali pa jangwa. Mungu tupe maono ya Israeli. Muulize mwenzio, una uwezo wa kufikiria juu ya kizazi kijacho? Unajua maisha si kubahatisha. Unaelewa? Maisha sio kufanya. Ili kesho yako iwe njema, basi anza kufanya mambo mema leo. What do you want to be tomorrow? Be today. Kile ambacho unataka kuwa kesho, kuwa leo. Kile ambacho unataka kukiona kesho, kione leo. Naongea Kristo. Pasipo maono watu hawatakusudia. Yusufu alikuwa maono kwa mkubwa sana. Kutawala watu kusudia, akaona nyota zimwinamia. Yaani nyota zote mbinguni zote zimeona nyota yake. Sema nyota ina maana kibiblia. Soma kitabu cha Mwanzo, Yusufu maono ya kwanza aliona nyota na mwezi na jua vimeinamia nyota ya kwanza. Maana yake atakuwa mkuu wa watu wote ulimwenguni watapata msaada kwake. Na atabiri kama nabii kwa leo. Kila mahali macho yako yafufushwe, usione wewe ni nani mbele kule, na yafungue macho. Watu wote Mungu aliyepanga wakusudia kwa msaada kwako, ninaamuru wakufuate kuanzia leo. Kuna watu wa kutafuta, sio wa kutafuta. Lakini kwa hauna maono unatafuta. Mwenye maono atafuti, anatafuta. Amen. Kama unaelewa ni kwa kubwa. Mwenye maono atafuti, anatafuta. Amen. Amen. Angalia hivi. Mwanzo sura ya 15 mstari wa 13. Lakini ukianzia mstari wa 8 au wa mwanzo kabisa, nitakusomea kama mtumishi wa Mungu kwa sababu ya muda. Mungu aliongea na Ibrahim alipomuita mwanzoni kabisa, akamwambia, mwanangu niite, nitakubariki uzao wako utakuwa kama nyota na michanga ya dunia. Amen. Amen. Ukisoma Mwanzo sura ya 5 kuanzia kule mstari ukianzia wa 5 mpaka 16, Mungu alimpa Ibrahim maono. Baba anayeweza kuomboleza na akaomba mambo yatukie kwa mtoto usoni ni yule mwenye maono. Amen. Ibrahim alipewa maono kuhusu uzao wake na akajulishwa mapito watakayopitia mpaka wafikie malengo yao, na akaanza kuwekeza maombolezo ya maombi ili wanawe waweze kustahimili mapito ili wamiliki nchi yao. Amen. Maana baba mwenye maono, mama mwenye maono ana uwezo kuona mambo yatakayotukia kwa vizazi vyake hata 10 mbele, hata 14 mbele. Ibrahim ndio baba wa kwanza, lakini kabila ya Yuda lina makabila mangapi? Ina vizazi vingapi? 14. Mathayo 1 inasema hivyo. Na Yesu ndo aliyefunga kizazi cha 10 na ngapi? 4. Lakini maono yote aliona wa kwanza baba Ibrahim. Sema Ibrahim. Ibrahim aliona mpaka mtoto wa mwisho aliyezaliwa ambaye ni Yesu, na akaona mapito na akaomba. Baba mwenye maono ati kabla hajaelekeza maombolezo na maombi kwa ajili ya uzao wake. Maono ni mwongozo, maono ni ulinzi, maono ni kuhifadhiwa. Amen. Mwenye maono hata ruhusu uharibifu kutukie ambao ameweza kutukia kwake. Nimesema juzi ya kwamba maombi ya mwenye haki hayafi. Ijapokuwa mwenye haki anaweza kufa, lakini maombi hayafi mpaka yametimiza kusudi. Amen. Ibrahim aliombea vizazi 14 na maombi yote yatimia mpaka Yesu. Pigie Yesu makofi.
Mwenzako, usipuuze maombi. Maombi yana nguvu zaidi ya maombezi. Maombezi ni msaada wa kutoka Rau mpaka pale chini chuo cha ushirika. Alafu asante, mimi naingia chuo cha ushirika hapa, chukua zigo la kwako. Au maombezi. Lakini maombi mzigo unabeba hapa mpaka kasi. Amen. Ni msaada wa wapi? Rau mpaka wapi? Kituo kikuu cha maji. Hatuwezi kupenda bila maombi. Bwana Yesu asifiwe. Angalia pale kwa mstari wa 4, kwa mstari wa tukianzia mstari wa 8 zaidi. Akasema, ee Bwana Mungu, nitafanyaje kujua kwamba nitarithi? Akamwambia, unipatie ndama wa miaka 3 na kondoo mume wa miaka 3 na ua na kuendelea. Ibrahim akatoa sadaka zake mbele za nani? Za Mungu, akimngojea Mungu ape majibu. Maandiko yanasema ilipofikia jioni, ukiangalia mara moja, altar ilipokuwa juu ya mzoga, Ibrahim akafukuza. Na jua ilipokuwa imekuchwa, usingizi mzito ukamshika Ibrahim, hofu ya giza kuu ikamwangukia. Sasa ikamwangukia. Wakati mwingine ili maono yatimie kuna gharama. Kwanza aliambiwa nje pale mpaka wa 6, akaambiwa toka nje hesabu nyota, akasema siwezi. Akasema ndivyo uzao wako kiroho utakuwa mwingi kama nyota. Watakatifu waliookoka sisi ni nyota. Na kisha akaambia hesabu mchanga, akaambia siwezi. Akasema uzao wa kimwili utakuwa kama mchanga. Kwa hivyo wanaoongoza duniani sio wasiokombolewa, walioongoza ni nyota. Amen. Ndio maana nyota takatifu lazima zing'ae zaidi, wapagani tuwaongoze, wasituongoze. Ukisoma vizazi vya Ibrahim viliongoza duniani, palikuwa wafalme, manabii, watu wakubwa wenye hekima mbalimbali, na haya ni mawazo ya Mungu, lakini uovu uliondoa hii neema. Mungu lazima atuleteshe leo. Angalia, alitoa sadaka yake, hofu ikamwingia, na baadaye matatu Bwana akamwambia Ibrahim, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake, watawatumikia watu wale, nao watateswa muda wa miaka mingapi? 400. Hata taifa lile watakaowatumikia nitakapowahukumu baadaye wanatoka na mali mengi, mali mengi, lakini wewe utakwenda kwa baba zako kwa amani na utakufa, utazikwa katika uzee mwema. 16. Na kizazi cha nne kitarudi hapa, maana haujatimia uovu wa Waamori bado. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja kidogo. Mtu wa kwanza kuona maono ya kizazi cha Israeli alikuwa ni Ibrahim. Amen. Na alikuwa maono kabla hajazaa mtoto. Kumbuka, hii ndio ahadi ya kwanza Ibrahim anapewa ya kuzaa mwana atakayezaa taifa la Israeli. Amen. Na ahadi ya Ibrahim aliingojea kwa miaka 20 na mingapi? 5 kutimia. Hivi kama angelikuwa ana maono angejizuia asingejizuia? Lakini Sara mwanamke asiye na maono akamwambia mume wangu, nimengojea huu ni mwaka wa 10, naona haiwezekani, na shida sio ya Mungu, sio ya kwako, mimi ndiye tasa nisiyezaa, mwingie mfanyakazi wangu. Mwambie mwenzako, usome pesa kudanganyika. Kweli wanawake wakati mwingine wepesi, ikifika mwisho mkata tamaa, japo na uvumilivu. Lakini Ibrahim alikuwa na maono, na aliyemwingia kosa mwenzake alikuwa ni Sara. Ndio maana baada ya Ibrahim kumzaa Ishmaeli, Ibrahim moyo wake ulikuwa hauna amani. Akasema ina maana Mungu hajae kwenye uongo, sitakuwa anayempenda sana kweli, japo ndiye sana ni zena mjakazi wangu. Bwana alipokea kusoma Mwanzo 18 na malaika wangapi? Wawili. Akamkaribisha, Akamwambia mwakani majira kama haya mke wako Sara atapata. Sara akiwa jikoni akasema moyoni, oi, menopause ni menopause. Mimi mwanamke nisiye hata na hisia za mume nitaweza kupata furaha na mtoto. Mungu akaona mawazo yake. Sara ndio akasema, usicheki. Akasema kuna jambo Mungu asiyoijua, asiyoliweza. Amen. Lakini alikuwa na maono, lakini Sara macho yake yalikuwa na vibaziba. Ukiishi mwanamume maono, mwanamke anabidi kumsaidia mwanamume maono yako. Amen. Mama ni sheria, baba ni nini? Ni maagano. Mmesahau somo la jana, hamtukuzaji. Kwa hivyo akaona mtu wa kwanza kuona maono alikuwa mwanamume, lakini pia mtu wa pili kuona maono kuhusu taifa la Israeli kwenda utumwani alikuwa mwanamke Raheli aomboleza, sema Raheli. Angalia Yeremia, naweza kuishia hapo 31 kuanzia mstari wa 5 mpaka 17. Raheli alikuwa chaguo la Mungu kwa Yakobo, sema Yakobo. Na Yakobo ndiye aliyezaa kabila 12 za Israeli, lakini Yakobo ni mtoto wa Isaka, Isaka ni mtoto wa Ibrahim. Bwana Yesu asifiwe. Kizazi chenye ahadi ya Baba lazima ile ahadi itimie. Bwana Yesu asifiwe. Nazungumzia juu ya mwanamke mwenye maono. Amen. Maono ni picha muhimu sana. Kuna vitu kama hatuwezi kuona tutaangamia kabla ya wakati. Amen. Kuna mambo kama hauwezi kuona kwa kizazi chako kitakaa utumwani kwa miaka mingi. Aliyejua kizazi cha Ibrahim kitakaa miaka 400 ni Ibrahim mwenyewe, na akaweka hii habari katika maandishi akaiandika, ili wakati ukifika wanao wakizaliwa wakienda utumwani wajue muda wao utumwani ni miaka mingapi. 400 tu. Unajua huwezi jua wakati wa kutoka utumwani kama hauna maono. Amen. Na haya maono yawe ndani ya maandishi, kama maandishi. Watoto wako wanapoona vitu viandika ukahifadhie. Nimeona mtoto wa ABCD nikifanya ABCD, ili atakufa wanamwelekeza kwa maandishi, sio hadithi. Amen. Amen. Ile hii habari aliandika akahifadhi. Ndio maana wanaye walikaa miaka 400 kwa sababu walisahau miaka 430. Walikumbuka hii ni baba yetu ndio hiyo. Tumeomboleza sisi hakuna. Wakaanza kuomboleza, sio kuomboleza. Walipoomboleza, Mungu akamwambia, akamsababisha Musa akasirike. Musa akapiga mtu aliyemwambia Myahudi akaua, akaambiwa kaua, sio ndugu yako na Myahudi, akafukuzwa. Akakaa jangwani miaka 40, akaisikia sauti ya Mungu ikimwambia, nimesikia sauti ya wanangu Yerusalemu ikilia na kuomboleza na kutuba kwa ukweli, kwa mimi nimeua ukweli, siwezi kurudi. Akaambia ni wewe. Lakini cha kuokoa Israeli ni kilio na maombolezo. Mungu akamtuma Musa awakomboe. Wasingelia kuomboleza, Musa asingetoka. Na mengi ya kuongea, lakini kwa leo niishie hapo kwenye maombi. Amen. Pale Yeremia nimalizie pale, nisikuchoshe. Yeremia 31. Baba mmoja aliona maono ya mtoto wake, na mwanamke mmoja aliona maono la sema Raheli. Baba wa imani, mwanamke wa imani. Na wapenda hawa wawili wote waliona maono mamoja na wakaomboleza. Amen. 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 Angalia 17 Yeremia 31 kuanzia 5. Bwana asema hivi, sauti imesikiwa Rama, kilio na maombolezo mingi. Raheli akiwalilia mtoto wake, asikubali kufarijiwa kwa watoto wake, kwa kuwa hawako. Piga makofi. Kama ni msomaji wa Biblia, hivi Yusufu alipokwenda Misri utumwani, Raheli alikuwa anaishi au amekufa? Nauliza swali, Wakati Yusufu ameenda utumwani kwa mara ya kwanza, Raheli alikuwa anaishi au amekufa? Mnafuatilia nyuma mkia kwa Biblia. Alikuwa anaishi amekufa? Uongo kweli? Swali la pili, Raheli alikufa wakati gani? Anabani Benjamin kutoka Misri. Alikuwa njiani. Amen. Alikuwa wapi? Njiani. Lakini Raheli akiwa njiani ndipo alikuwa mzigo kabla ya kujifungua. Maono haya Raheli aliona kabla ajifungua, kabla ya miaka mitatu mbele ya kujifungua, akaona Yusufu ameenda utumwani na baada ya ndugu yake, ndugu zake, baba yao wote, akaona unafikishwa balaa kana kwamba kweli umeenda. Alipoona hivi akajua kuna tukio mbele. Raheli alianza katika maeneo ya Rama. Rama ilikuwa hajaingia bado katika nchi ya Kanaani. Raheli alianza kufunga, akiomba, akiomboleza. Lea, Zilpa, Bilha wakaambia kachizi yaka kaileka takatifu, eti anajua mbona utumwani, mbona Yusufu huyu hapa, mbona Rubeni huyu hapa? Akasema nyie hamuoni vipofu, wanaenda utumwani. Nishuhudie baba, wanataka watoki. Unajua ulokole sometimes ukiona mambo wanakuita chizi, kumbe unaona vitu ambavyo vinatukia na kufikia hivi, kumbe alikuwa ni ukweli. Mwambie mwenzio kubali kuwa chizi wakati wa maombi. Lia kama kichaa mpaka Mungu aliyekuonyesha amekujibu. Huyu mama aliomboleza, alikataa kufarijika. Wakati wa maombolezo usikubali kufarijika mpaka Mungu aanze kukujibu. Mwanadamu asitie moyo, hata nje nabii muulize Mungu, ni wewe Mungu au nabii alikuwa moyo? Maana wako mwanadamu kutia moyo wakati Mungu aliambia kutia moyo. Haleluya! Naongea na mtu. Raheli akia watoto wake. Watoto wake huyu wa pili wapi? Wa kwanza yuko anawalilia wote, ambao angalia ni uchizi jamani. Kaona maono ya mbele yao, kaona hatari ya mbele yao, kaona utumwa mbele yao. Mwanamke mwenye maono, mwanamume mwenye maono, anapoona hatari, anapoona adui anakaribu maono kwake siku zijazo, anafunga, anaomboleza ili kuwatengeneza kutoka katika. Naomba jioni leo Mungu apige, naomba usimame.